Yes, uhali gani mwanamichezo, mara baada ya mchezo wa Young Africa dhidi ya KMC kumalizika katika dimba la CCM Jamhuri Morogoro, wananchi wakibuka na ushindi wa mabao 3-0 yakifungwa na Mudathir Yahya Abbas na Pacome Zouzoua. Mchambuzi wa soka la Tanzania Jemedari Saidi baada ya mchezo huu anasema waamuzi bado ni janga kubwa. Dakika 45 tu Mdoe kaonyesha sio mwamuzi anayejua sheria. Unakuwaje na waamuzi wa ligi kuu ambaye hajui kupigana kiwanjani? Ni kosa linalostahili red card bila kujali umempiga mpinzani ama haujampiga mpinzani. Mchezaji wa timu yako, mwamuzi, mshabiki, afisa wa kiwanja, ball kids etc. Sasa goalkeeper wa KMC ameepukaje kadi nyekundu yeye na mwenzie baada ya kupigana? Dakika 16 Khalid Aucho alimvuta kwa maksudi Awesu Awesu baada ya kupitwa, mwamuzi akapuliza filimbi ya faulu ambayo ilipaswa kuwa na kadi ya njano, lakini mwamuzi Hamisi Mdoe kutoka Tanga hakutoa kadi, hali ambayo imemsaidia Aucho, kwani dakika chache baadaye alifanya faulu akapewa kadi ya njano. Inayowezekana Aucho angekuwa na red card kama tungekuwa na mwamuzi ambaye sio level ya Mdoe. Kamati ya waamuzi na flat wana kazi sana, hawa waamuzi ni hatari sana kumkuta mwamuzi kilaza halafu anajaribu kupendelea. Bini Kazumari Mtipa baada ya mchezo kumalizika anasema Khalid Aucho alistahili kadi nyekundu kwenye mchezo wa leo, lakini pia goalkeeper Wilbur Masai, goalkeeper wa KMC, baada ya kupigana na mchezaji mwenzie alistahili kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo
Otherwise waamuzi ni tatizo, na ni mbaya unapokuwa na mwamuzi ambaye ni kilaza, unaona kabisa huyu taratibu zinampita, alafu anajaribu kupendelea, inakuwa shida.
Sawa, jemedari, Yanga wanaenda kucheza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeona performance hii ambayo dhidi ya KMC. Matumaini yapo kufanya vizuri kwenye mchezo unaofuata?
Kila mechi ina game plan yake, lakini kuna kitu unatakiwa kukiona kikutengenezee msingi wa kuona kwamba mechi ijayo inaweza ikawa nzuri kiasi gani. Ukiona leo Yanga wanahitaji kufunga magoli mengi mechi ijayo, wametengeneza nafasi nyingi sana, wamefunga yes magoli mengi, lakini matatu ambayo katika mechi ambayo wangeweza kufunga zaidi ya magoli matano inakupa wasiwasi kidogo, lakini otherwise let's believe kwamba mwalimu atafanyia kazi kwa wiki hii moja iliyobaki mpaka Jumamosi, wanaweza kubadilisha nafasi wanazozitengeneza kwa mabao. Yaani kama leo Yanga wangefunga, wangekuwa clinic, wangeweza kufunga magoli 6 au 7.